Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na OSTAZ Juma na Musoma ameendelea kufunguka mambo mbalimbali kuhusiana na sakata lake yeye pamoja na mwanadada Zuchu. Na hii hapa OSTAZ Juma na Musoma anajaribu kuonesha kwamba kitu ambacho jana aliweza kukiongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu hapo baadaye atakuja anenepe awe kama mama yake. OSTAZ Juma na Musoma anasema si kosa kwa sababu mtu kufananishwa na mama yake sio kosa. Lakini mimi nadhani kitu ambacho Zuchu aliweza kuchukia ni kwamba OSTAZ Juma na Musoma baada ya kusema Zuchu atanenepa atakuwa kama mama yake, lakini kwa vile Zuchu huku nyuma yuko flat, manake mbele atakuwa mnene ila nyuma flat. Kwa akamwambia Diamond Platnumz kwamba ajiandae kumpenda Zuchu akiwa katika umbile hilo la mbele mnene nyuma flat. Unaona bwana, mbele mnene nyuma flat. Kaongelea pia kuhusu maziwa, kaongelea pia sijui kuhusu nini, mambo mengi kweli kweli ambayo aliyazungumzia, lakini hicho kitu Zuchu kimemkela kuonekana kama OSTAZ Juma na Musoma analikosoa umbile la mama yake na kusema kwamba Zuchu akiwa nalo ni umbile la ajabu, kwa sababu anamwambia Diamond Platnumz kwamba jiandae kumpenda Zuchu akiwa katika mwonekano kama mama yake, lakini nyuma yeye ni flat. Kwa hiyo Zuchu akawa amemind kweli kweli, akasema sheria itafata mkondo wake. Sheria itafata mkondo wake. Sasa OSTAZ Juma na Musoma leo tena amekuja na kuanza kujitetea. Nimetoka kuletea ujumbe wake wa kwanza ambao amesema kufananishwa na mamako si kosa, lakini vile vile nyie ndo mnaoimba, nyie ndo mlikuwa mnaimba pia Khadija Kopa zungusha kwenye wimbo wa Zuchu, lakini vile vile akaimba pia wimbo wa Lavalava, wimbo wa Mbosso kwamba bwana Mama Dangote hodari. Unakuwa unamaanisha nini kumtaja mzazi wako katika mambo ya kijingajinga kama hayo? Huwezi ukasema Mama Dangote hodari wakati wewe ni mtoto, unasema Mama Dangote hodari wa mapenzi. Alafu anasema pia Zuchu alimvunjia heshima mama yake kusema Khadija Kopa zungusha. So yeye ameweza tu kumzungumzia mama yake kidogo, Zuchu amemind. Lakini vile vile amekuja tena kuweka tena hii video nyingine akielezea tena kuhusiana na hicho kitu kwamba
I see, mambo mengine ni ya kuchekesha sana. Yaani wewe una panic kuambiwa unafanana mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana panic na kukasirika kuambiwa anafanana na mama yake. Ha, unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah, ridhika.
hatari kweli kweli.
Siogopi. Kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo, nyinyi ndio number 1 wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuizungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto, utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi?
Mpaka uweze kusema ni hodari wa mapenzi, Mama Dangote ni hodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana, umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mamangu nitakuwa ni kopi ya mamangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa OSTAZ Juma na OSTAZ Juma na Musoma.
OSTAZ Juma na Musoma anasema haogopi mtu. OSTAZ Juma na Musoma anasema yuko tayari kwenda popote pale ambapo Zuchu atapahitaji waende, lakini anasema haogopi mtu, yupo tayari kwa lolote. Bwana, tusikilize kitu gani ambacho OSTAZ Juma jana aliweza kukizungumza ambacho kimeweza kumkwaza kwelikweli mwanadada Zuchu.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli. Usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.